Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Katika soka la Bongo sasa hivi ni vikumbo kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Huyu kamsajili nani, huyu kamwacha nani, huyu kamchukua nani, nani kapandishwa basi usiku, nani kaondolewa asubuhi na mapema. Ndivyo ambavyo vinaendelea ndani ya klabu kubwa hapa nchini, nikimaanisha Dar es Salaam Young African, Simba Sports Club na Azam. Azam, Yusuf Bakhresa tajiri anakuambia ameamua kuingia sokoni mwenyewe, na sasa kila mchezaji anapokuwa anatambulishwa basi unamuona akiwepo. Sasa tukiachana na ishu ya Yanga jana kumtangaza Bernard Morrison kwamba amerudi nyumbani, stori nyingine kubwa ilikuwa ni kumuhusu Sopu. Huyu jamaa Abdul Suleiman Sopu ambaye alikuwa ni mali ya Coastal Union, ambaye kwenye fainali za Azam Sports Federation Cup aliweza kuingia nyavuni mara tatu katika nyavu za Yanga. Sasa muda huu nakuambia tu huyu tayari ni mali halali ya Azam FC. Yes, Azam FC is back. Huyu ndio ukubwa wa Azam tuliokuwa tukiutaka au tukiuota kila siku uje. Unakwenda vitani na wakubwa wa soka nchini na unaibuka mshindi kibabe. Kazi nzuri sana ya CEO Abdul Karim Amin. Tunaweza kusema well done Yusuf Bakhresa pia. Chamanzi kuwe mahala panapoogopesha sana msimu ujao. Ndio maneno ambayo unaweza ukayasema. Abdul Suleiman Sopu ni mali ya Azam. Kwa hiyo tusubirie nani ataendelea kutangazwa. Manara alituambia kwamba wao kila saa 6 usiku watakuwa wakitangaza nani wamemsajili. Yaani wao kila saa 6 usiku watakuwa wakitangaza nani wao wamemsajili. Na msemaji wa Simba Ahmed Ali akasema, yeye amesema bwana wao hawasajili usiku kama wanaenda kula daku, wenyewe mchana kweupe watatangaza nani wanamtaka. So endelea kukaa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali za sports, entertainment na hard news. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nikute Instagram natumia MC Mwakyoma.